Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa anta khairur raziqin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pamoja kuomba dua Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na atupe ufahamu, kwani yeye ndiye mbora wa watoaji. Leo tumekuja tena katika darsa hii, lengo na madhumuni si kwa ajili tupate pesa nyingi, kwa ajili ya kutengeneza dunia yetu na akhira yetu. Tumeanza na nyuradi leo kwa kutambua umuhimu na faida za istighfar. Miongoni mwa faida zake ndiyo neno alilowahusia pia Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ndiyo neno alilowahusia watu wake, akawaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Miongoni mwa faida za istighfari ni kufungua mambo. Tukithirishe sana katika masiku yaliyobaki kuleta istighfari, hata kama uko peke yako nyumbani, tenga walau muda ufanye istighfari 300, 200, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ye mwenyewe anasema kila siku hufanya 100, na ndiyo Mwenyezi Mungu amemuhakikishia hana dhambi katika Qur'an, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Lakini alikuwa akifanya 100. Mimi na wewe tunatakiwa tuzidi hapo. Miongoni mwa faida ni mvua kunyesha. Miongoni mwa faida za istighfari ni mtaji kutokukatika. Wayumdidukum bi amwali, yani mtaji kutokukata. Wabanina, pia vizazi. Sasa faida zake ni kubwa mno, na ndio maana tukaanza na istighfar. Lakini leo tukirudi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala ndani ya surati Naziati aya ya 42, tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Tuko sawa eh?
Walikuja Makuraishi wa Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza, ya Muhammad, mata saa, ewe Muhammad, tuambie kiyama ni lini? Na katika siku zilizopita hili swali pia Mtume aliambiwa na Jibril au aliulizwa na Jibril, akhbirni anisaa. Mtume akajibu, mal mas'ulu anhu bi'alama min as-sa'il, naona kama anayeuliza anajua kuliko anayeulizwa. Sasa Makuraish walikuja kwa Mtume kutaka kujua kiyama ni lini, na habari hii Mwenyezi Mungu anaizungumza katika surati Naziati aya ya 42, yasalunaka, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad. Yasalunaka, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad. Tunawakumbusha wanaomiliki simu, kama simu yako haiko silent basi peleka silent, kuna vyombo vina rekodi hapa. Yasalunaka, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad, anisaa, kunako kiyama, ayana mursaha, lini kutokea kwake. Wanataka kujua hawa Makuraishi. Na katika aya ya 42 Mwenyezi Mungu aliposema yasalunaka anisaa, alitumia chombo ayana ambayo ni dharfu zamani, yushiru ila almustaqbali, ukitaka utaiita hivyo, na unaweza ukasema ismu sharti lizamani au ismu listifham lizamani. Lakini ukiangalia mimu yake imeondolewa ile maddu tabi'i katika neno fima, fima anta min dhikraha, wa hudhifa al-alifu liittisalihi biharfi jarri. Alifu imetoka kwa sababu huku mwanzo imeanza harfu jarri ambayo ni fi, utaikuta kule kama tulivyokuwa tukielekezana jana. Imeondolewa ile madu tabi'i kwa sababu ya fi iliyotangulia. Wal fathatu ala almimi, na fatha iliyoko katika mimu, lidalalati ala alalifi almahdhufa, inakuonyesha hapa alifu ilikuwepo na ikaondoka. Fima anta min dhikraha, katika jambo ambalo wewe huna sababu za kuwaeleza. Au fima anta min dhikraha, katika jambo ambalo wewe huna utambuzi nalo, huelewi kiyama ni lini. Na ndiyo Jibril alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alipomuuliza Mtume kiyama ni lini, Mtume akamwambia kwamba anayeulizwa si mjuzi kama muulizaji. Jibril akaomba dalili za kiyama, Mtume akazisema. Ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hili imo katika ashrati saa, imo katika dalili za nini? Za kiyama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia fima anta min dhikraha, katika jambo ambalo we mwenyewe utambuzi nalo huna. Ila rabbika muntahaha, elimu ya hilo iko kwa Allah tabaraka wa taala. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako ndiyo kuna ukomo wa kujua kiyama ni lini.
Ilmu hiyo iko kwa Allah tabaraka wa taala,
Jalla jalaluhu.
na kuonyesha ilmu hiyo iko kwake. Kuna aya nyingine imekuja pia kama ilivyokuja hii ya 42, yasalunaka ani saati ayyana mursaha. Ipo nyingine utaipata katika surati A'raf 187. Hata unapomtupia swali kama ni mtu hafidhi, ukichukua tu hii yasalunaka ani saati ayyana mursaha, anaweza akaenda Arafi. Utakapomuongezea kile kipande fima anta min dhikraha, atajua msomaji anakusudia nisome Naziati. Arafi 187, Allah tabaraka wa taala anamwambia na kumhutubia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, 187. Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ard la ya'tikum illa baghtatan yasalunaka ka'annaka hafiyyun 'anha qul innama ilmuha 'inda Allah la ya'lamun.
Sadaqallah. Yalla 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 yalla.
Yasalunaka 'ani saa, wanakuuliza kuhusu kiyama. Ayyana mursaha, lini kutokea kwake. Qul, waambie, innama ilmuha inda rabbi, elimu ya hicho kiyama iko kwa Mola wangu. Na Mwenyezi Mungu anaamua hili niwajulishe watu ni lini, hili litabaki kwangu kama bosi wao, kama Mola wao. Qul, waambie, innama ilmuha, hakika si vinginevyo elimu ya kujua kiyama, inda rabbi, waambie iko kwa Mola wangu hiyo. La yujalliha liwaktiha illa huwa, hakuna anayeweza kudhihirisha wakati wa kusimama kiyama isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Thaqulat fi samawati wal ardi, tukio hili ni zito mbinguni na ardhini kujua elimu yake. Wala usije ukahisi labda kule malaika mbinguni wenyewe wanajua kiyama ni lini. Qur'ani inasema thaqulat fi samawati wal ardi, tukio la kusimama kiyama limekuwa zito mbinguni na ardhini, kulijua ni ngoma nzito. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia sisi tuliokaa hapa na kusikiliza maneno yake na wote wanaoishi katika dunia, la yaatikum, la taatikum, la yaatikum au la taatikum kwa bitai La taatikum illa baghta, hakitokufikieni hicho kiyama isipokuwa ni ghafla.
La taatikum, la taati kwa ta.
Na ametumia bitai kwa sababu kilengwa au kinacholengwa ni asaa. Kuna alama tutaanithi kule mwisho La taatikum illa baghta, hakitokufikieni hicho kiyama ila ghafla. Hakuna taarifa za maandalizi kwamba sasa hicho kinasimama. Yasalunaka, wanakuuliza wewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaannaka hafiyun anha, kama vile na wewe unapupa nacho hicho kiyama, kama vile una hamnacho hicho kiyama. Qul, waambie, ilmuha, qul innama ilmuha, waambie hakika si vinginevyo elimu yake inda rabbi, iko kwa Mola wangu. Kwa hiyo Qur'ani ukirudi katika Naziati, Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka ani saati Ayana mursaha fima anta min dhikraha, katika jambo ambalo wewe Nabii Muhammad huna utambuzi nalo. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako ndiyo kwenye ukomo. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui. Hiyo ni Arafi 187. Lakini Luqmani 34 Mwenyezi Mungu anasema hivi, Luqmani 34, inna Allaha indahu ilmu saa, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Anazidi kuthibitisha Mwenyezi Mungu kwamba elimu ya kiyama ni yake. Pale aliposema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah kwake ndiyo kuna elimu ya kiyama. Yeye ndio anajua hilo. Ila rabbika muntahaha, kama alivyosema katika Naziat, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah ndiyo mwenye maarifa ya kujua kiyama ni lini. Wa yunazzilu lghaitha, na yeye ndiyo anateremsha mvua, anajua mwaka huu itakuwepo au haitokuwepo. Wataalamu na watafiti hugundua baada ya kuona zile ashrat, zile alama, kwamba hii ikikaa hivi na ile ikakaa hivi, upepo ukavuma hivi, basi kuna mvua itakuja, ni kubwa au ndogo, ndio wanapata maarifa hayo. Lakini kabla ya ashrat, kabla ya dalili za mvua, Mwenyezi Mungu anajua mvua itanyesha au haitonyesha. Wa yunazzilu lghaith wa ya'lamu ma fil arham, na yeye ndio anajua kilichoko ndani ya mafuko ya uzazi ya wanawake. Yani siku unaweka mbegu zako tayari kaishajua anayetoka pale ni Bwana Maulidi, anayetoka pale ni Bwana Abdillahi. Wa ya'lamu ma fil arham, na anajua kabisa kilichoingia hiki hakiwezi kukaa muda mrefu, ikifika miezi 6 hiki kitaporomoka. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wala haijui nafsi kesho inakwenda kukutana na jambo gani. Hata kama wakati mwingine jambo hilo liwe murattab, limeandaliwa, linaweza likafeli. Mara ngapi watu wote wanajua kwamba mishahara wanapokea tarehe 30, inafika anaambiwa mashine zimefanyaje? Zimegoma. Kwa hiyo subirini kesho. Lakini hilo Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe kesho mashine zitafanyaje? Zitagoma. Lakini ilmu hiyo kwa Allah ipo, lakini kwa nafsi ya mtu, wala tadri nafsun madha taksibu ghada, kesho inakwenda kukutana na nini? Nafsi haijui. Ndiyo, kuna kisa kimoja, mmoja katika mahujaji amekaa airport katika reporting time, anasubiri wakati wa kuingia katika ndege. Jirani yake akaja hujaji mwingine akakaa, wakasalimiana, salamu alaikum, wa alaikum salam, hali vipi shehe, kwema na kadhalika. Lakini huyu aliyekuja akamkuta mwenzie akaanza kusema kwamba alhamdulillah, mimi namshukuru Allah, sasa hivi hija hii ni ya 10, na kuja Makka na kurudi. Huyu mwingine aliyoko jirani akashangaa sana, wallahi mambo mazuri, Mwenyezi Mungu atupokelee hija zetu na kadhalika. We mwenzangu, mara ya ngapi? Anaulizwa yule aliyekutwa pale. Yule mwenzie anamwambia alhamdulillah, mimi ndio mara ya kwanza kukanyaga Maka. We mgeni? Anasema naam. Basi anamwambia mabruk kama mara ya kwanza. Huyu mwenzie akamuuliza, we mwenzangu umehiji mara 10, kwani unafanya kazi wapi? Bwana akasema mimi niko wizarani bwana, niko wizara ya ardhi. Basi pale mambo yote ndiyo kwangu yanakuja. Naye akamuuliza mwenzie, we mara yako ya kwanza kuja wafanya kazi wapi? Anasema mimi bwana nafanya kazi hospitali tu, mimi ni muuguzi, lakini hii pesa ya kuja huku niliichanga miaka 30. Nimeikusanya kwa miaka 30. Lakini ilipotimia, Mwenyezi Mungu ndio ajuaye, aliichukua yote. Lakini hapa nimekuja sio kwa pesa ile.
Allahu Akbar.
Na ndio maana tukasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hujui kesho unakwenda kukutana na nini. Usisononeke ukakosa raha kwa sababu ya kesho. Anamuuliza, hebu niambie kama ile pesa haikufanya kazi. Anasema ile pesa niliikusanya, ilipotimu mimi nakwenda sasa kudraw na kutia saini ya likizo fupi ofisini kwangu niende hija. Nakutana na bi mkubwa mmoja, mama mmoja alikuwa akiuguza mwanae hospitalini pale muda mrefu sana. Aliponiona yule mama akaanza kulia, akaanza kutokwa na nini? Na machozi. Nikamuuliza, mama vipi? Amata wala duka, mwanao amefanyeje? Amefariki? Yule mama anasema hapana, lakini nahisi leo ndio siku yangu ya mwisho kuwepo hapa hospitali. Kwa nini mmeruhusiwa, mmepona? Anasema la, hatujapona, lakini gharama iliyopo ni kubwa tunayodaiwa. Tunatakiwa tu kwanza ili kuilipa ambayo tumetumia, tunatakiwa kama hatukuuza nyumba basi tutauza fenicha zote za ndani. Na kama gharama iliyokuwepo tu inataka tuuze nyumba, je, nitaweza kuendelea kutibiwa hapa na mwanangu? Haiwezekani. Inabidi mwanangu arejee akaugulie nyumbani. Mwanangu arudi akaugulie nyumbani tu. Sina namna. Ukikaa katika vikao hivi ndio unapata mifano kwa wenzio waliotangulia. Yule daktari akaona bora niende kwa mkuu wa hospitali nikaombe huyu mama asamehewe aendelee kutibiwa. Yule muuguzi anakwenda kwa mganga mkuu kuomba kwamba naomba huyu mama aendelee kutibiwa, na hali mbaya, tukimruhusu mwanaye arudi anaenda kufa. Litazame hili. Lakini mganga mkuu akamwambia hivi, shekhe, tuheshimiane, hii hospitali ni private, kila anayeingia humu anatakiwa afanyeje? Alipe. Umesikia hospitali hii inasaidia wasiojiweza? Wewe si muuguzi wa hapa, mbona unataka Yule muuguzi akatoka, nafsi yake inauma kwa lile zoezi kufeli. Basi alipofika akamwambia, mama, twende kwenye mahesabu, unadaiwa kiasi gani? Huyu bwana anamuhadithia hujaji mwenzie, akafanyiwa mahesabu mama, ile pesa yote niliyokuwa nimeiweka kwa ajili ya hija ikaingia huku, nikabaki na kiasi kidogo. Safari ikawa tena hakuna. Nani katika sisi anaweza akawa katika wale aliyotaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa? Nani anaweza akajiathiri hali ya kuwa na hali mbaya? Leo hayupo tena. Ingekuwa mimi na wewe huenda tungesema hii hela ya hija, haya mambo mengine usinichanganyie, unaniharibia mahesabu. Yule bwana Amelipa ile bili inayodaiwa na yule mama, na akamuomba mama, endelea kutibiwa nitalipa. Akarudi nyumbani, safari tena haipo, lakini kila kitu kaishafanya, taratibu zote ameshajiandaa nazo. Kafika usiku analala, lakini nafsi ilikuwa ikitaka kumvuta kwamba umekula hasara. Nafsi nyingine inamwambia hani anlaka, pongezi, umefanya jambo kubwa, umetetea uhai wa mtu.
Aywa.
Amelala usiku, anaota anazunguka Alkaaba. Unaona maneno hayo, huku watu wanampongeza, fanya jambo kubwa, alhamdulillah, haja mabrur, Mwenyezi Mungu akulipe na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Anastuka, anakuta kumbe siko Maka, niko nyumbani. Hapa imekaaje hii? Muda si mrefu anaitazama simu yake inaita, anapigiwa simu na daktari mkuu wa hospitali, anamuuliza una pasipoti? Anasema naam, nayo. Anasema mmiliki wa hospitali mwaka huu anakwenda hija, specialisti wake amesema hatoweza kuambatana na boss kwa sababu mkewe ni mjamzito wa miezi 9, muda wote atajifungua. Kwa hiyo nafasi hii tumeamua tu place kwako. Shekhe, unasemaje? Maka unaenda?
Sallu ala rasulillah.
Tuko hapa, wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Nafsi ya mtu haijui kesho inakutana na nini. Usiumie na kesho. Mipango panga, lakini ikisha goma usikae unaumia kesho. Na usifanye mambo yako kwa ajili ya kuwahofia watu, utakuwa mwehu. Maana kuna mtu hali ikisha goma anataka alazimishe tu kuwa hali ni nzuri. Inawezekana wapi? Umaskini bwana huwa haujifichi. Ukishapiga hodi we upokee uridhie. Upokee uridhie na Mwenyezi Mungu atauondoa. Maana ukilazimisha ndio unamkuta mtu kachomekea alafu soli imekaa namna hii. Mkanda umechoka, anaficha umaskini. Sasa unachoficha nini bwana? Unaficha nini sasa? Mambo kama ishaharibika yameharibika tu. Hii soli ndio ya kwangu. Kwani nyinyi mnataka nini bwana? Annasu fi khawfi al-faqri wa hum fi faqri. Mtume anasema na washangaa watu wanaogopa umaskini wakati ni malofa. Muga wataniona, watanifanyeje? Kwani hao kina bwana hewa? Moka yangu iache itakaa hivyo hivyo. Hata kama imekaa hivi ndio Mungu alichokikadiria. Sasa utahangaika wewe, unachomekea unachomekea, moka inakusaliti kule. Soli ishaisha imekaa hivi. Sasa usiumie sana baadhi ya vitu. Hawinil amra taish fi raha. Haya ni maneno ya Sayyidina Ali. Hebu mambo mengine yafanye simple, utaishi kwa starehe. Lakini kama usipokubali kuyafanya baadhi ya mambo kuwa ni simple, ukaishi kwa ajili ya watu wananitazamaje, wananisemaje, wananionaje, utakuwa mpigaji tu. Kwa sababu kwanza utaogopa nyumbani kwako. Mimi mke wangu leo nikimwambia hamna kitu patawaka moto, utalazimika uende ukatapeli tu kwa ajili ya mtu huyu. Sasa ya nini tabu? Ya nini tabu bana? Sasa tuishi hapa, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala ardhi haijui itaenda kufia wapi kabisa. Leo tunadarsishana hapa, unaweza ukashangaa tu, shekhe ana safari moja akapata, anaenda wapi? Anaenda Kongo. Umefika Kongo, shehe wenu kule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nauli ya kumrudisha wapi? Milioni 7 hatuna hizo. Jamani, ardhi yote ya Mungu bwana. Si ndio wanasema hivyo eh? Ardhi ya Mungu bwana, mzikeni tu. Na ndivyo ilivyo, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Nafsi haijui inaenda kufia wapi. Leo tumekaa hapa, unasikiliza darasa, unasema alhamdulillah, na mwaka kesho tena mimi kwa Sheikh Ndaki lazima lile darasa niwe. Halafu unapata mchongo, unaenda kule kwenye madini Mbeya kule, wanakuita wapi kule Mbeya kule Chunya sijui kule.
Unafika kule kifusi rrrr. Alafu kwanza hata sisi hatujui kwamba umefunikwa au hujafunikwa. Tunakuja kupata taarifa zako miezi hiyo minne imepita kwamba yule bwana alifunikwa na kifusi. Unadhani unarudi hapa? Hiyo ardhi ndio ya kwako huko. Ndivyo alivyokadiria Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha alimun khabir, mjuzi na ndio mwenye habari, anamjua kila binadamu. Ila rabbika muntahaha. Tunarudi katika Naziat. Ilmu ya kujua kiyama ukomo wake uko kwa Allah tabaraka wa taala. Ila rabbika muntahaha, innama, hakika si vinginevyo, anta, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mundhiru, ni mtu mwenye kuwaonya watu, man yakhshaha, tena ambaye na wewe unakiogopa kiyama. Kama mtume ameweza kuogopa kiyama, wewe una nini hutaki kuogopa kiyama? Mtume ambaye alisimama usiku mpaka miguu ilikuwa inavimba, mundhiru man yakhshaha, wewe kwa nini huogopi? Ukijiona huogopi kiyama, jirekebishe. Kiyama kinatakiwa kiogopwe, na ndiyo Qur'ani ikatuambia ukhfiha, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, kiogopeni kiyama. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, innama anta mundhiru, hakika si vinginevyo wewe Mtume Muhammad ni muonyaji, man yakhshaha, tena ambaye unaikiogopa. Kaannahum yawma yarawnaha, wasubiri tu siku watakapokiona hicho kiyama kimefika, lam yalbathu, watahisi kama vile hawakukaa kule katika maisha ya dunia, illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa kale kajioni kamuda kadarsa kale tunakokaa, ndiyo mtaona kama duniani mlikaa hivyo, au duhaha, ule wakati wa duha. Na ndiyo kule juu tukasema yauma yatadhakaru linsanu ma saa, atakumbuka kila alichokifanya. Hiki nilifanya, sikutakiwa nifanye, nilitakiwa nifanye hivi, lakini nikamiss. Hapa kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nisingefanya hivi? Hapa nilifanya hivi, kwa nini nisingefanya vile? Lakini kitu kikubwa ili tuweze kufanikiwa katika hii dunia, kama tulivyoambizana jana, ni uaminifu tu. Al-amanatu tajlibu arrizqa wal khiyana tajlibu al-faqra. Uaminifu ndo unaleta riziki. Watu hawaamini hilo leo. Mtu ukimwambia hicho ulichofanya umekosea, ungefanya hivi, wewe unajua hii ingekuja tena. Yaani ndio swali lake. Unajua hii ingekuja tena wewe? Acha mimi nimalizane naye hapa hapa. Lakini jana tukaambizana, mmoja katika watu kaenda kuhiji Maka, anaokota mkufu wa dhahabu. Anaokota mkufu wa dhahabu. Anamshukuru Allah tabaraka wa taala kwamba ibada ya hija imeleta mafanikio na umaskini umefanyaje? Umekwisha. Anaingia pale katika haram, anakuta mtu ananadi, jamani, aliokota mkufu wangu uko hivi, uko hivi, uko hivi, anirejeshe, wallahi huo ni wa kwangu, umepotea. Na yeye hesabu zinamwambia ndio huu kabisa, wallahi. Yani mkufu anaosema huyu bwana huyu ndo huu. Kutaka kupata ithibati, anamfuata, anamuuliza tena, niambie ukoje? Yule mtu anasema uko hivi, uko hivi, uko hivi. Yule bwana anatoa ule mkufu, anampa. Yule bwana alichoambulia ni kumwombea dua tu, atala Allahu baqaaka, Mungu akuendelee kukuweka mtu mwema sana wewe, alhamdulillah, endelea kuwafanyia vile, sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Watu wakaachana. Yule bwana anasema huyu bwana ana roho ngumu, yaani hataja nitoa.
Na wewe pia ukiokota kitu cha mtu ukipeleka, asipokutoa mshukuru Mungu. Usilazimishe ntoe. Ntoe shekhe. Mimi simeokota ntoe. Ah, mambo gani haya? Ntoe, ntoe, ntoe nini sasa? Wewe uliambiwa ukiokota kitu cha mtu kikipatikana akutoe. Uliambiwa wapi? Hiyo dini gani? Lakini yule bwana akasikia unyonge, lakini akamshukuru Allah tabaraka wa taala. Hija imemalizika, anarudi kwa njia ya jahazi. Wanafika mbele. Jua majahazi yanasafiri usiku mchana, usiku giza, wingu likatanda, mawimbi yakaanza. Likaja wimbi kubwa likapiga ile jahazi. Wote waliokuwa katika jahazi wakafa, lakini yeye taallaka ala alkhashaba, alibaki anaelea katika nini? Ule ubao. Umemsukuma ubao, twende kazi. Kama hujui unakotoka ni wapi na unakokwenda, subiri uwezo wake Mungu. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Ukifanya wema Mungu atakulipa wema.
Yalla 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 yalla.
Ule ubao umempeleka mpaka katika kisiwa, kawakuta watu kule Waislamu wapo. Wamemuokota na hali mbaya, wamempa first aid, huduma na kadhalika na kadhalika, kakaa sawa. Anamuuliza, we kulikoni? Anasema mimi nimetoka hija, niko njiani, imetokea hivi na kadhalika na kadhalika. Basi uwepo hapa tukutafutie utaratibu, Mungu akikujalia ipo siku tarudi kwenu. Lakini moja katika vipindi vya swala, yule bwana imefika wakati wa kuswalisha, wakamwambia taqaddam sheikh, unajua kidogo? Anambia najua. Tuswalishe. Yule bwana akapita mbele, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Msomaji mzuri akisoma aya tatu tunajua huyu mwenyewe. Unajua tu huyu mwenyewe. Lakini kama kanjanja, akipiga ya kwanza ya pili tu huyu hamna, usio tumepigwa hapa. Yule bwana anamaliza swala, anamuuliza shekhe, vipi? Kwa nini tusikutafutie utaratibu tukawa tunakulipa utuswalishe? Umeona Mwenyezi Mungu anampa sasa ajira. Akasema la basa, hakuna ubaya. Yule bwana akawa imamu wao. Wakamwambia hapana shekhe, tuna watoto hawasomi vizuri Qur'ani, wafundishe na wenyewe. Akawa pia muallim, imamu halafu muallim. Wakamwambia hapana bwana, haiwezekani unatuswalisha halafu pia unatufundishia watoto, una mke, tutakutafutia na mke. Akasema nitafutieni. Katafutiwa mke, ndoa imefungwa. Usiku wa kwanza anakutana na mke wake, faraa dhalika al-iqda, anauona ule mkufu. Sallu ala nabi. Anauona ule mkufu kavaa yule binti. Anamuuliza huu mkufu vipi? Anasema huu mkufu ni zawadi katika zawadi alizoniachia babangu. Yuko wapi? Anasema babangu alishakufa. Akakumbuka, oh, yule kumbe niliyemkabidhi kule tayari hatunaye duniani. Kwa hiyo ni mali yako. Anasema naam, lakini katika dua alizokuwa akiomba baba yangu alikuwa anasema, ya Rabbi, huu mkufu wa thamani ulikuwa umepotea, sasa hivi mimi narudi nyumbani, mkutanishe binti yangu na yule aliyeniletea huu mkufu awe mumeo. Sasa angekutoa kule, unataka akutoe, unataka akutoe tu, kila mtu akiokota akutoe tu, hujui anasema nini katika moyo. Na pale yuko katika eneo tukufu, kaanza kuomba kule mpaka anarudi nyumbani. Kila akiswali, akimaliza akiomba, anamsikia baba yake anasema, ya Rabbi, mkutanishe binti yangu na yule aliyenikabidhi mkufu awe ni mume. Sasa al-amana, jamani, uaminifu tajlibu rizqa, unasogeza riziki. Wal khiyana, na uhuni, upigaji, tajlibu al-faqra, unaleta umaskini. Kwa hiyo ala al-aqali sasa hivi tunakwenda saa 11 na dakika 40, saa 12 kasoro. Na insha Allah hupenda sana sisi mvua ikinyesha tutumie fursa hii kwa ajili ya kumuomba Allah tabaraka wa taala.
Pia katika darasa hii mvua isingenyesha leo ningehuzunika sana. Tungeanza kujiuliza mara mbili mbili, tumekosea wapi? Maana Muislamu wa kweli anapoona mambo kidogo yameenda tofauti, huwa anatazama kwanza wapi amekosea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.